Hali ya usalama wa anga katika uwanja wa ndege wa Mwanza na eneo la anga katika mikoa ya kanda ya Ziwa na Maziwa Makuu imeimarishwa baada ya kufungwa kwa mtambo wa kisasa wa kuongozea ndege katika uwanja huo. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mtambo huo ambao umeenda sambamba na kusherehekea siku ya kimataifa ya usalama wa usafiri wa anga duniani, meneja wa mamlaka ya usalama wa anga mkoani Mwanza Bwana Norbert Bwire amesema kuwa mtambo huo ni watatu kufungwa katika viwanja vya ndege hapa nchini.
Huu mtambo utatusaidia sana. Kwanza kama ninavyokuambia, una uwezo wa kwenda zaidi ya kilomita zaidi ya mpaka kwenye kilomita kama 200 hivi nje huko. Watu wako Uganda huko, hata Uganda huko wana uwezo wa kupata mtambo huu hapa. Sasa utasaidia kwa sababu gani? Kama nilivyokuambia kwamba utakuwa ni uhakika, rubani anapokuwa angani anakuwa na uhakika wa.
Akizindua mtambo huo, kaimu mkuu wa Mwanza Bwana Serenge Mrengo amesema mtambo huo ambao una uwezo wa kuwezesha ndege 200 kuruka na kutua ni muhimu wakati huu ambapo serikali inakusudia kukiboresha kiwanja cha ndege cha Mwanza ili kukidhi kiwango vya kimataifa.
Viwanja vyetu vinakuwa katika hali ambayo itawezesha ndege kuruka na kutua kwa usalama kabisa pasipo kuwepo na mazingira hatarishi kwa usalama wake kama mashimo na ndege hai.
Taasisi ya Wahandisi Tanzania IET imeeleza kuwa suala la kuwa na barabara zipitazo juu katika maeneo ya makutano ya barabara katika miji yenye msongamano wa magari nchini linaweza kufanywa na wahandisi wazalendo bila kuhitaji wahandisi wa kigeni. Mwanahabari wetu Novatus Makunga anaripoti kutoka Arusha.
Uwezo huo umetajwa mjini Arusha katika mkutano wa 7 wa kimataifa wa taasisi ya wahandisi nchini wenye kauli mbiu ya kuunganisha ugunduzi na teknolojia ya uhandisi endelevu kwa ajili ya kufanikisha malengo ya milenia, ambapo wataalamu hao wanasema kwamba ujenzi huo unaofahamika kwa lugha ya Kiingereza kama flyovers si kitu cha ajabu. Mwenyekiti wa taasisi ya wahandisi nchini Profesa Julius Kabyemera amesema kwamba unaweza kufanywa kwa gharama nafuu na wataalamu wa hapa hapa nchini na kubainisha ndio njia pekee ya kupunguza msongamano hasa kwa miji mikubwa ikiwemo jiji la Dar es Salaam.
Ukijenga intersections kwenye junctions ni kwamba pale unapunguza uwezekano wa magari kusimama. Kwa hiyo magari yakifika kwenye junction, badala ya kupita yasubiriane, ukiweka flyover maana ni kwamba suppose mtu anakwenda kushoto, anapanda anakwenda kushoto. Maana hiyo ni njia moja wapo. Lakini njia ya pili pia ni kwamba wakijenga hizi ambazo wanaita circle roads, kwa maana kwamba hizi njia ndogo ndogo za mjini.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa tume ya vyuo vikuu nchini Profesa Awadhi Mawenya amewapa changamoto wahandisi katika kufanikisha malengo ya millennium na hasa lile la sita la kutokomeza ugonjwa wa ukimwi, malaria na magonjwa mengine kwa kufanya ugunduzi wa nyenzo bora na za gharama nafuu.
We acknowledge that poverty is a serious challenge to the realization of economic development. I do understand that the Institution of Engineers Tanzania has dwelt on adopting themes to do with poverty reduction in its conferences since the adoption of the UN Millennium Development.
Novatus Makunga, ITV, Arusha.
Mkuu wa udhamini wa simu ya Vodacom Bwana George Rwehumbiza ametangaza punguzo la gharama ya mawasiliano kupitia mtandao huo, ambapo wateja watawasiliana kwa gharama ya nusu shilingi kwa saa 24.
Kwa wateja wetu. Huduma hii itakuwa kwa mikoa kama ifuatayo: mikoa ya Pwani, Tanga, Lindi, Mtwara, Zanzibar, Morogoro na Dar es Salaam. Tumeanza katika mikoa hii na baadaye tutaendeleza katika mikoa mingine ya Tanzania. Tutaendelea kuboresha huduma hizi zetu za mawasiliano.
Naam, watazamaji wetu, karibuni katika swali la kipima joto ambalo hapa linahoji miaka 49 ya uhuru. Je, Watanzania wamewezeshwa kunufaika na rasilimali za taifa lao? Miaka 49 ya uhuru. Je, Watanzania wamewezeshwa kunufaika na rasilimali za taifa lao?
Ili kushiriki kipima joto, andika neno joto, acha nafasi, kisha andika N kama jibu lako ni ndio, H kama jibu lako ni hapana, na S kama jibu lako ni sijui. Alafu kisha tuma kwenda namba 15550. Mwisho wa habari kutoka hapa ITV asubuhi ya leo. Na utakia asubuhi njema.